Ni ukweli ana lube up kwa gloves, anaingiza, alafu
Kama venye unafanyangwa tu hivi ndio wanafanya.
anachezea chezea hivi.
Ngoja.
Tafuta G-spot.
Ah, ngoja. Nimesikia kuhusu huyo MC mwenye anaongeza. Nini ya mimi?
Watu wamesahau sahau.
Amesahau ni topic gani tunaongelea.
Tulikuwa tunaongelea Lucy. Nini na trend?
Lucy.
Acha niwaulize hii story na trend. Na hata imenishtua nikashangaa. Uber guys. Uber guys are winning out here.
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
Who? I wonder.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Ken.
I'm Lucy Ewerton.
It's been a long week, a long, tiresome week. Leo tumerudi, tulitafutana tukarudi sisi wote. Watu walitoka, ati mlisema ulikuwa?
Nilikuwa mbali, nilikuwa mbali. Wacha usiseme hiyo kijiji.
Yeah.
Ah, ni kijiji tena.
Ni kijiji, usiseme.
Si city.
Ah, nilikuwa city, lakini sitaki kuisema.
Lakini umeglow. Tunataka kuijua ndio hata sisi tuende.
Ameglow.
Nataka watu washangae Eldoret City kuna nini? Ai,
Ishakuwa city officially.
Si ilikuwa kitambo. Ile time tulikuwa tuna argue ile ka statue.
Oh, imeishi Oh, walifanya iwe official sasa.
Si hiyo siku ndio ilikuwa inafanywa.
Ah, very nice. Kwa hivyo tuende city, hata sisi tutahamia city. Tunarudi tukiwa tumeglow. Ehe, Ken?
Mi imekuwa fiti. Mi naendelea na streak yangu ya November. Na like streak.
Oh.
Sasa
NNN.
Ah, uongo.
Walai.
Uongo.
Lazima najikaza tu.
Uongo. King Solomon aliwaharibia. Hiyo ni kitu niko sure.
By the way, lakini
Hiyo streak najua umeianza.
Ah, zilikuwa mbili.
Mimi unajua akisema streak nimedhania ni ile ya TikTok.
Ya TikTok.
Kumbe.
Ni ya No Nut November.
Lakini si kunat, ni kuona tu niliona.
Nee.
Okay. Okay. Guys, sitaki kusema. Lakini sawa.
Alafu kumekuwa na kabaridi sana. So nangoja tu hii mwezi ishe, alafu tutaishughulikia hiyo baridi.
Ndio maana leo umekuja hata na jacket, unakaa wochi fulani hapo.
He's watching you too.
Ochia that watch.
By the way, alafu unajua nini? Ukiwa msee damu inakoaga ni kama hiyo damu ya msee inakufuata. Kwa hebu kuna historia ya huyu msee alitoka nini kwa Ethiopia akakuja Kenya illegally.
Ken, kwani umeua mtu?
Ah, sio msee.
Oh.
Huyu msee alikuja akaua nini mademu watatu upande wa Isili.
Ametoka Ethiopia?
Alikuwa anafanya kazi ya Uber, yeye ametoka nini? Alafu alikuwa polisi huko. Ndo akakuja huku Kenya.
Alikuwa
Alikuwa polisi na akaua
Na niliacha ameua sijui, Huko Ethiopia.
Ameua upande hiyo.
Na alikuwa polisi akaua bibi yake na mtoto, alafu akafungwa.
Na ati nilikuwa nitafuta mzee Ethiopia.
Alafu ndo akakuja.
Yo. Yo. Hey, natafuta wetu.
Tumeshtuka.
Ii.
Wacha tukae Kenya wenye tumezoea.
Wacha nikae Kenya. Na vile nilikuwa nimeanza kujifunza hapa kutingiza mabega ndio.
Ule Mkikuyu wa Nyeri.
By the way, cases ya femicide imezidi mazee.
Niende huko.
Wasichana wetu hebu mjichunge.
Ati around 99 in a month, na hiyo ni ile yenye imeripotiwa.
Mjichunge tafadhali.
Kuna zenye hazijaripotiwa ama kuna mwenye anakufa unadhania amekufa normal death
Hiyo ni reported.
Na kumbe at this point si ile enzi ati ulikuwa unaambiwa ati utembee na pocket knife.
na kumbe probably is something.
Unapatwa hata kwa nyumba yako.
Bana, sasa ni very saddening.
It's hectic.
Alafu pia child abduction bado ziko.
Ime increase.
Mtoto sijui wanafanyia nini watoto wadogo.
Unajua saizi most of the people, even they are not selling. You know, kitambo you were saying ati they will be selling the kids and for slavery or something. Saizi it's like they are being killed until I'm thinking it's witchcraft. Wanaifanyia something vitu kama hizo and they don't want to care. Hata mtu ashughuliki because mi sioni kama naweza ua mtu. Hata panya siwezani.
Hata umenikumbusha there's this video that was trending on X. Mwanaume alikuwa anachinjwa. Walikuwa wanatoa ni figo. Literally kuchinjwa na mwenye ana record anaonyeshana hata uso za wengine. Mpaka tunashangaa. You mean DCI are not hawa watu ama yani unaona mbuzi vile huo unaitengeneza?
It has become normal.
Alikuwa anatengenezwa hivyo. Wakatoa wenye wanatoa, wakaacha mwili, wakasonga. You are like, yo.
Na ingine nilikuwa naona msee ni kama sijui nyama ya mtu ilikuwa inachemshwa imekatwakatwa, alafu una ikitolewa inakaa ilikuwa inakaa kukuliwa.
It was a By the way. Na mifupa.
I'm sorry to laugh.
Poleni, poleni viewers.
You.
Siko ubaya. I saw a meme, sitasema meme, ni msee alipost video yake akisema ati kama kuna ule rib, it's a guy, kama if my rib is around there, achemshie tu supu, haitaki. Then someone commented
Yo.
Mm.
ati hiyo yenye ilipatikana Lang'ata imechemshwa, labda ndio hiyo hapo hivyo.
Mm.
So it's si kwa ubaya, lakini
Anyway, at this point utapata soulmate wako alichemshwa.
Mm.
You, it's bad.
hiyo nayo. Ay.
It's bad.
Umenikumbusha historia ya wasee wa Kajiado wakichemshio madogi. Napata msee ana mbwa ya kwao, kumbe ilichinjwa ikawekwa kaa supu.
Siku hizi nakosa mbwa yangu.
Mm.
Ah, naenda manhunt kuitafuta bana. We, nobody is safe.
Eh, mm.
No pet is safe.
No human is safe.
No human is safe. Ah,
Hata sisi men hatuyuko safe.
Like this world imekuwa mbaya.
aya, men hamko safe.
Mm.
Kwa nini?
It's
Kwani hamko safe?
Eh, wewe.
Unakuliwa haga hawa.
Mm.
Oh, na
umesahau.
Sahi unajua as a man you have two virginities.
Mm.
Yo.
Ya mbele na hiyo ingine yenye should never.
yeah.
Vile ulizaliwa you're supposed to go back a virgin as a man.
Mm.
But unakuta even us men hatuko safe.
Mm.
Watakufanyia kididididi.
So mi nikiwa mdogo, kuna time fulani nikiwa mdogo nilikuwa huko Nanyuki, alafu nilikuwa kwa steady nimetulia tu na watch game.
There is no party like a dairy party.
Squad ya maboy akakuja. Kuingia wakakaa hapo hivyo kwa stairs, kwa nini hizo benches za juu. Alafu nikasikia akisema, mmoja akashout akisema, "Hey, mi ni vajo." Kashindwa, na huyu si ni mwanaume, mbona anasema yeye ni vajo? Ah, mi nikakaa tu. Sasa ndo nikakuja later on sasa ndo nikarealize kumbe nini wanaume pia hupeana simu tu.
Ulikuja ku
We, unajua hiyo statement imenikumbusha my movie shows za Family Guy.
Ah.
Wakati Peter Griffin alienda kuangaliwa for prostate cancer.
Mm.
Wewe umeangalia prostate cancer? Ati ukiangalia prostate cancer unaangalia huko nyuma. So he went around telling everyone amelawitiwa.
Mm.
So I'm like, so you guys have not been checked. Ndio useme you're still a virgin right now.
Wait a minute.
Eh, siwezi chekiwa, mbona nichekiwe?
Kwani huwa wanachekiwa aje?
Si wanaingiza mkono huko ndani.
Kuwa, si kuguza tu hapa chini?
Ah, hiyo unaguza chini na iko ndani.
Ah,
Prostate iko ndani.
na huwa inaguziwa ni kama anaihook, yani like see like the nini unaingizwa yote. Anakuingiza alafu ana nika inaguzwa inaguzwa guzwa kama iko.
Wait a minute.
Si just kuguza, inaguzwa guzwa.
Mimi najua incident moja. No, ni ukweli, ana lube up kwa gloves, anaingiza, alafu
Kama venye unafanyangwa tu hivi ndio wanafanya.
anachezea chezea hivi.
Ni kama natafuta G-spot.
Ngoja. Ah, ah, ngoja.
Actually nasikia iko huko. Lucy alisema hivyo, si mimi.
Ah, ah. Yo.
Mm.
Aya, mimi nishaona cartoon animation fulani. Animation fulani jamaa alienda kwa doc kuchekiwa hiyo nini?
Prostate.
Prostate.
Mm.
Kwa hiyo prostate cancer nini nini. Akiwa huko
Yo.
Mm.
jamaa amelube up vizuri mkono.
Mm. Mm.
Alafu si kai anasikia tu jamaa ameweka. But jamaa anasikia ni kama mikono mbili iko kwa mabega.
Yo.
Unaget? Anamwambia don't move, don't move, don't move, don't move.
Don't move.
Before he knows it, he's no longer a virgin, mzee.
Mm.
Ngoja.
Mm.
You have to be awake.
Mm.
Ah, ah.
Kitu
Fatuma has not healed from that.
Eh.
inashangaza Fatu hajai jua hizi vitu inachekiwa hivyo.
Ah, ah, mi niliishi kujua kaa ni kuchekiwa niende tu iguzwe guzwe. Mi hata walai nimeishi kuulizwa mi hata nikiulizwa, watu wakiniuliza inafanywa aje, mi nasema tu
Kwa hauguzwi nini hizo vitu iko ndani, so utaguzwa aje? Anadhania ni kwa balls
Yeah.
ni balls zinashikwa shikwa.
Ni kidole huko.
Ah.
huko kwa haga, iko pale ndani hivi ndio inateremka hivi.
Yo. Mimi usiwahi niambia umepitia prostate cancer.
No, they have to go
Ah, nini?
Sasa na colonoscopy
through any guy, especially 42 years, hata wakiwa huko.
42.
Any guy ukishafika 40s
ukifika 40s,
Eh.
you have to go for it.
actually for colonoscopy hata colonoscopy ni sawa, unachukuliwa, unaenda choo, unasafisha huko.
Inapigwa huko hivyo.
Sasa naingiza kamera kuangalia colon yako
Mm.
Ati kamera.
inaingizwa, inapita huko. So kama kamera inaingia haraka hivyo tunasema yenyewe wewe.
Ni kusafi,
No.
No, si kusafi.
hakuna blockage.
No, kwanza tukuulize kwa nini kamera hailazimishwi kuingia
Mm.
Yo.
bro.
Mm.
Lakini kamera inaingizwa hivi mpaka huko ndani. Alafu report, the doctor anaangalia anasema okay, no bumps, no nini, you are safe.
If you are 40, you need to do colonoscopy.
Na mbona bana we msingine.
No, I thought colonoscopy ni trend yenye iko TikTok, watu wanaenda kuoshwa.
Uh-uh.
Like unafaa usafishwe, but you are supposed to be checked.
No. Exactly. Sasa sijaijua unafaa kuchekiwa.
Oh.
I thought ni for fun. Juu wako na pesa wanaenda.
Hapana, yenye unafanya for fun ni gut cleansing. Hiyo ndio unafanya for fun.
No, watu wanaenda kuingizwa huko ina.
Ya cleanse sasa hii ni ya huku.
Hii ni ya kujua health yako.
Ah ah, sasa mi nasema ya huko.
Ya huko lazima iingizwe ndio.
Kipipe.
Like ni kamera kidogo inaingizwa kwa hiyo nini.
Si pipe, si ni kamera inaingia
Before ama after?
after amekuosha kwanza.
Ah, hiyo kuosha sasa, hiyo kuosha ndio nasema.
Anaosha ndio hiyo vitu itoke. Kwani utaingiza kamera kwa hizi nini?
Ah, ndio nasema. Sasa mi nilikuwa nafikiria mtu akisema ameenda hiyo, amepitia hiyo procedure, ni alienda tu kuoshwa tu kawaida juu ha feel kumeza za kuteremsha.
Lucy, hiyo gut cleansing ni gani?
Gut cleansing ni ya sasa, si nyuma sasa, si tumeongelea nyuma sana, sasa ni huku
Unameza aloe vera ama
Oh, unameza.
mbele. It's not aloe vera only, it can be anything.
unameza nini? Oh, unameza dawa.
Hata ile unakunywa mostly inakuwa hiyo mostly hiyo lazima utapike.
Oh, si vitu zinaingizwa.
Hiyo ndio gut cleansing sasa.
Oh.
Inafungua sinus zote kuanzia kwa hivi hapa, unatapika, unatoa kila kitu. Hiyo ndio ile mitishamba watu wanakunywanga sasa, vitu kama hizo.
Oh. Kuna hiyo ile yenye unafaa kunywa, huwa na advocate ukuwa unakunywa ya nini?
Sasa oil. Oil.
But ni kama oil, olive.
Oiro.
Oil gani?
Oiro.
Si uko sure but nashuku ni olive.
Ya gari.
Oh, olive oil. Unafaa kunywa like sijui after 3 days ioshe nini?
No, wait, hata hii ingine.
Gut.
Hii ingine though watu wanasema it's poisonous, kuna yenye pia unaweza kunywa ikumalize. Inaitwa nini? Inaitwa nini?
Ikumalize.
Castor oil. But sijui.
Sasa ndio nilikuwa nataka nikuambie, no,
Kukumaliza ama nini?
Castor oil is not the one which is bad.
but mi najua
Kuna wenye wanasema hivyo.
Ni kwa seeds zenyewe.
Seeds,
Kwa seeds zenyewe unaonanga venye cassava inakuanga na poisonous part.
Oh,
Hivyo ndio inakuanga, lakini ukipata castor oil it has already been retracted, imetoa hiyo
Oil yenyewe iko sawa. Ah, very nice.
mi nilikuwa nafikiria mnataka
kitu.
Very nice.
kuongelea vile Canada kuna mafuta sahihi tunatumia huku Afrika kufry food, but originally it was used as a lubricant huko Canada. They were using it for that, kwa
Which one?
Mafuta gani?
motor vehicle.
Mafuta gani?
Gani? To avoid.
Nita Google niwaambie.
Elianto.
Me I want to, lakini si Elianto.
Haiko common hivyo, but
Oh, kama si
Kama si Kimbo, unajua sisi ni watu wa Kimbo na macowboy.
Ama
Na sijui inaitwa aje, ni fresh
Hatuwezi elewa hii ingine.
na sio mnatumia ile ya transformer ya kupikia nini?
fry. We wacha.
Chipo, na hiyo chipo
Chipo.
Hiyo we wachana hiyo, usiguze hiyo.
ni tamu sana. Usiguze hiyo, usiguze mlima, usiguze.
We. Tuendelee na hiyo ati ya transformer nini? We.
Lakini seed oils ni mbaya by the way. Mnafaa kutumia hizi za nini?
Za?
Za ng'ombe. Hizi castor oil pia iko sawa, olive.
Sio ni seed oil.
Coconut,
Vin.
But the price.
Coconut iko fiti.
Coconut one is it's very nice.
But the price, yo.
You know, in Kenya ndo the prices are very high. Ukienda places kama India or these other countries zinakuanga very low. I don't know why. Na unaona all these things yenye inatengeneza hii mafuta imetoka Africa. But it's expensive.
Ndio maana
It goes back to their country, the overseas, then it's exported back to us.
back to us.
Unataka nini tulipe nini, ushuru aje? Na hiyo loan yote yenye tumechukua lazima vitu ikuwe expensive.
I no.
hiyo oil nilikuwa nawaambia inaitwa canola oil.
Granola macanola.
Canola. It is a Canadian oil that was originally used to lubricate engines and warships, but is now commonly used for cooking.
And where is it got?
Let me tell you, let
Inapatikana wapi?
From Britain, China, Canada and Pakistan.
me tell you. There is this famous TikToker, juzi alikuwa live, alikuwa anapika and she was using that oil.
Ai.
It's called canola or granola.
Canola, canola.
There's also granola, right?
Hey.
Granola ni oil.
And granola is a good one. Or it's the still canola.
Yes, I remember the canola. She was like, "Guys, use this."
Because kuna hii oil inapatikana bado
Yo.
Iko.
and it's wanasemanga it's very nice.
Iko sawa? Kuna mwenye alikuwa anatumia.
Though a liter ni lita ama ni nusu unapata kitambo ilikuwa 360.
Kwa hivyo sasa ni six something.
Inaweza kuwa but si sana hivyo.
There's this
Ah, unajua nini?
Hiyo unaekanga hivi chakula kidogo.
Kwa oil kuna vitu unafaa kuangalia, sijui oxidation venye nini ukiheat oxidation properties zake. Sasa kama hizi za seed ndo zinakuwaga mbovu, ina oxidize sana, mi ndo inaweza cause vitu kama hizi magonjwa yenye ziko like
za seeds.
Seeds.
seeds,
So
Seeds ni kama sasa
vegetable oil, hizo hizi za mailiant, hizo
sunflower ya mahindi, Elianto.
Hizo.
hiyo
Na ndio tunaletewa na USAID.
So haufai kutumia. Wait, so haufai kutumia hizo.
Hufai kutumia anything seed oil.
haufai.
Unafaa utumie coconut oil. Kuna oil yenye si coconut.
Kwani coconut si seed?
Aya, avocado, avocado.
Like exactly, yes.
Avocado iko sawa hiyo.
Iko sawa?
Yes.
Eh.
Oh, haitoki kwa seed.
Alafu avocado oil hata unaweza kula
As in,
Itokangi kwa seed.
unaweza tumia kaa salad.
point ni haina haijaprocessiwa.
Salad.
What makes it actually bad ni hiyo processing yenye mpaka ikuwe mafuta mafuta.
Oh.
Hiyo process ndo is harmful to you.
Ure.
So but avocado, unajua unaweza chukua avocado, nishaiona mtu anaweka avocado hivi, sijui akafanya aje akaanza kufinya hivi
Kwa moto. Yaani
Ati kwa moto.
kwa moto. Si uliona hiyo?
ati ana hii nini hiyo venye iko tu anaekelea kwa moto hiyo, then hiyo nini ina melt.
Hapa.
Imagine na hiyo anafinya kwa nguo
Nilicheki hata nini?
Ndio itoke.
inatoka kama oil kabisa.
Hiyo ni YouTube short mnaongelelea.
No.
Hapana, it's how unaweza tengeneza hizi oil.
It's ina work.
Hata uwekange kwa nywele yako, kwa
Hata groundnut
Na akatumia
skin.
niliona.
kupaka huku.
I'll go try. Ikikataa, mnanirudishia avocado yangu.
Unaona kuna hiyo kusema seed oil, Ken I think ndiye anaweza waeleza vizuri hiyo the process.
Avocado. Aha.
Hiyo ndo mimi nilifanya chem. Ken nikawa nimemaliza shule juzi. Mi ni chem A student lakini niko fake sana saa hii. But the process, okay, yani extraction process. So hebu uliza Ken, ya njugu ni mbaya ama si mbaya? Ile umepound, sijui kama mshaona hiyo, mtu ana pound njugu, like unakaanga, alafu
Hiyo iko sawa hiyo.
Kwani njugu si seed?
kuna kitu, kuna the process ya kuiextract ni kama kulazimisha.
Elewa process.
You're looking for, let's say, hauna ass.
Uteka chemicals weke
Okay, hiyo ni mbaya. Tuseme unaweka exactly vile Lucy amesema, like you add more things
Siku hizi iko.
ndio i change.
ndo
Ama it's like
Yaani jaribu ifit
ichange ikue.
i react ndio
Sasa
kwa kitu
itoke
ni
yenye
mafuta.
vile sasa wewe
si hapo.
Unatafuta
hauna ass, unatafuta
tuseme niwe shoga saa hii.
unaendea liposuction.
We
Hiyo process sasa, hiyo liposuction sasa ndo tunaongelea sasa hiyo.
Exactly. Wewe uko na tumbo kubwa na uko na jegi na nyuma, but unataka tumbo ifinyike. Unaget? Unaenda unatolewa hizo mafuta. Like hiyo si natural, but njugu unaweza kaanga, upiga pige na itoe.
Mnishike, mnishike. Kuna mtu nitavamia.
Avocado unaweza chemsha, unaweza hivyo.
naitoe.
Like unaona si haujafanya vitu mingi. Yaani kitu hata mkulima ako interior anaweza jitolea exactly.
Anaweza jitolea mwenyewe bila kupitisha ati unasema manufacturing process sijui nini hivyo.
Haina process mingi. Hivyo.
Na kwa sababu ya hiyo pia anything processed like vitu yenye mnachukua kwa duka, supermarket muache. Jaribu muende zile nini.
Hatuwezi acha.
Na ndio hiyo kitu Ken anasema ni kweli.
Hatuwezi acha.
Niliona mtu anasema uchukue ni ghee ama inaitwaje na uchukue margarine uziweke pamoja, utaona uto tu vitu tulikuwa tunakula fatu before tuanze show zinaitwa aje? Vigiriri.
Ants.
Ants zitaenda kwa the more natural hizo za animal fats and all that.
Ghee.
Unaget? Na waendi kwa hii process.
Ukisema kukula bana unafanya ikae mbaya.
No, like ukiweka coconut oil hapa na uweke hizi zingine za duka, utaona zinaenda tu kwa coconut oil.
Yo, hebu iseme vizuri.
So Mungu alidesign nature in a way, ile kitu unaona wanyama wengine wanakula. You are an animal, hiyo ndio kitu ujue kwanza. Kitu wanyama wengine wanapenda, unafaa upende wewe.
I'm a cat.
Umeget?
I identify as a cat.
I identify as a cat. So Ken, if I scratch
It's still ni animal.
It's okay.
you.
You are a cat and you
Ni ukweli.
Bado ni animal.
Ah, we wacheni. Ningewaita.
So Ken, hebu ninaona online vitu ina trend.
Hebu ngoja before useme yenye na trend, niko na matusi. Lakini sasa si matusi, nilikuwa nataka kuwa explainia kitu. I have a pet, my most favorite pet.
We know you have a pet.
Yes, no, I have pets. Now my favorite one.
Oh. Oh.
Anaitwa Poppy. Nyinyi ni mapopi.
So we are our favorites.
Oh, can we be your oh yeah.
We are our favorites.
Ah, nice.
No, in the most negative way.
Good analysis, Ken. Sisi iko watu mzuri kwako. Sisi iko.
Yeah.
Hey, Lucy, nini na trend?
Lucy.
Acha niwaulize hii story na trend. Na hata imenishtua nikashangaa. Uber guys. Uber guys are winning out here. Kwani ni gari ndio nimekosa watu wa ama ni si vipi?
Karibu.
Futsubishi.
Hey!
Hey, karibu ni change career bana, nikuwe dereva wa Uber bana.
We!
Uwateke?
Niwateke bana. Alafu iko easy, unacheki dema kwa tips hivi. Ndio hiyo form ishajipa.
No, but by the way,
Hiyo si taking advantage.
Advantage na mgani?
Ni yeye hata ametake advantage kwa Uber driver, most of them.
Kwanza si ndio?
According to the stories we are reading, unapata dem anasema ati nilikuwa natoka club, Then nikaona Uber guy is very hot.
Hey, if he's hot, he's hot.
And then unasikia weird things enough, which was very weird enough. Ati another girl was shaving her pubic area at the back seat.
Are you kidding me?
Like literally,
Serious?
Alikuwa anaendea, okay, alikuwa anapeleka mali.
So jamaa namcheki pale na rear camera, rear mirror.
Then sasa ikabidi waeke kando wafanye kenye wanafanya. Like how do you unahamisha hii kitu?
No.
No, first of all it's disgusting, tuanze hapo hivyo juu sasa hiyo kushave unaacha manywele hapo hivyo.
Kufanya nini ni disgusting?
Unajua hata tukisukwa nywele then uweke nywele chini unaonanga utarogwa. Sasa huyu ananyoa huku chini anaacha hapo hivyo.
By the way, hiyo kitu ni ukweli ya.
Na unaona ni tudogodogo, haitokangi ikiwa ati mrefu unaweza okota, hizi ni tudogo.
Ya, yangu ni rasta, ningenyoa hapa mnge iko na rasta bro.
Sasa tuna kumbe zinakuwa ndogo
Eh?
Sasa
ndogo.
Aya.
Yaani lazima isuke.
Mimi hata nimestuka kusikia zinakuwa dogo. Mimi najua ni rasta. Mimi niko na rasta Lucy.
ew.
Oh, sorry tu tunasema tu
Tuendelee.
Ndio maana walisema we are animals, you see?
TMI, too much information.
Yes, too much information.
Ni sawa. Lucy, hapo azikwagi mingi.
Hazikuangi nyingi hii kitu, hata ufai kuwa na nyingi. Hata ukiangalia ile Man Before Time kwa
Acha nitaconfirm siku moja.
Ken, please.
ile mavideo hakukuwa na nyingi bado.
Nani huyo?
Wale Man Before Time.
Hizo animation.
The Man Before Time.
Hapana, hizo animations I'm thinking walieka hivyo ndio tuone nikaa haifai kuwa na nyingi, but
Inafaa ikuwe na nyingi mpaka kwani nyinyi hamjai watch The Dictator ya Sacha Baron Cohen?
Hiyo ni wewe tu umewatch.
The Dictator hamjai watch?
Nimeona everything to do with dictator ni wewe.
kama is it close to Family Guy or Big Bang Theory ama Simpsons?
No, The Dictator. No. Wow. Guys, no, just hold it. I'm recommending, it's a comedy film about a dictator, but it's the funniest thing you'll ever watch. Trust me.
Kuliko God Must Be Crazy.
Trust me. Kuliko God Must.
Ana
And then you watch The Dictator.
ile Aladdin.
Wewe umewatch Aladdin?
Oh. Niliwatch kitambo sana.
Ni ya 2022, 2012 hapo.
Ati ya Aladdin.
Ni kitambo.
Sikia vitu hao watu huwa wana watch.
Ya Aladdin for Aladdin.
Aladdin,
Aladdin, like
No, I know Aladdin. I want to insist.
Aladeen.
Is it the Aladdin of Jasmine? Ama ni Aladdin yupi?
Just go watch.
Nka.
Ken ame
Mimi nakuwa Korea, mimi nakuwa South Korea.
Okay. No,
Na sasa hata sijui mnasema nini.
ni a story about a dictator. The guy who wrote the script actually alichukua kila kitu yenye madikteta washaifanya akacombine into a script, like kukuwa na female guards, kukuwa na unaget hiyo ikakuwa life yake.
God, okay.
Hiyo kitu ni funny. Hamjai watch The Dictator? Ken, kwani tuko na nani huku? Tuko na kina nani?
Mimi nimewambia mimi nakuwa Korea. Hebu achaneni na mimi.
Anyway, go watch The Dictator.
Speaking of female, no, before tuingie Korea, ni swali niko nayo.
Korea.
Among the dictators wenye walikuwa na female guards, mbona huyu favorite wako alikuwa ana specify anataka virgin ladies?
Because actually every man should marry a virgin.
So walikuwa mabibi zake, hawakuwa ati protectors, guards?
Hata protectors haina nini, it doesn't, mostly when they are virgin, haina utaitaje ile kuji distractions.
I cannot confirm or deny. Yeah, that's what I wanted to say.
Distractions because you are found like uko naive, uko innocent, au haina ile mioto ile unasikianga unasikia.
Like, no,
Na feminine energy yake iko peak.
Na walikuwa wana retire wakiwa virgins bado?
bado. Okay, my uncle died before we confirmed that. He was killed in 2022 on 20th.
No, but the ladies hawakuuliwa.
20th, eh?
Waliuliwa?
2020 12, eh?
Eh.
No, oh, kila mtu alienda zake, the Amazonian ama Amazon whatever ladies. But it's hiyo kukua hivyo ilikuwa at least una focus na kitu kimoja. And he preferred that. Mimi in analysis yangu, ask any woman, ask any man, you'll always remember the he, the she, whoever they are who took your virginity. That person will always have a mark in your life. Like utakumbukanga. Unaona mpaka Lucy ameangalia juu amekumbuka tu hiyo ndugu.
Okay, hiyo inahusiana aje na yeye kuwa na protectors?
Inahusiana na kwa sababu you'll feel like this is my guy, this is, you'll never like you una protect with some extra. Unaona like this is my point ni mtu akikukula mara ya kwanza
So meaning alikuwa anawakula.
Ah, Si hivyo, anataka kukupea point sasa.
Allegedly, alleged, no, namwambia tu she's on the right track. Allegedly ilikuwa inasemekana anawafanya hivyo. Unaget? So at the end of the day, these ladies have some entitlement
Bond with
He was
put and bond.
you.
Baltasaring them.
So like huu ni jamaa wangu. And if you have someone like that mwenye ana sort bills zenu, mnaishi fiti, mna travel fiti.
Maji yangu imeisha.
The only thing you need to do is just to protect him. And this is the first man who took your virginity. Huwezi mess.
Hata wale wana cheating, you see, kama ile ya Samson and Delilah, vitu kama hizo.
Ni maji.
You find people who are in a relationship.
Ni ati tumewekea hapa chini sasa.
Atakata hapo. People who are in a relationship, they'll tend to ni kama kujifunga with the person they're in a relationship with, and this person might even come and kill this person because it's the weak link.
Pause, pause, pause. Ati?
Okay, you're in a relationship, you and Ken.
They are hata wamemashi viatu leo.
Okay. Then now tuseme
Nitaonyesha.
Ah, we wacha.
me, you are protecting me.
Wacha.
Then siku moja this one is angry at me, atakutumia wewe kuniua because you're the weak link.
Kuku, by the way.
And you, mimi hata nikikasirikia huyu, I can't kill this one.
By the way. Juniko,
Utamtorokesha, I hide.
Ah, definitely.
Then later atakuja. Hiyo vitu yote ni kuzuia hizo vitu zote.
Definitely.
Alafu women who are not nini, like loyal, exactly, loyalty yako, whoever made that mark, it's like mtu amekuweka alama. Hiyo scar, you'll never forget it. Like a part of your brain will always be like always.
So the guy was eating the ladies.
In short, inasemekana alleged, okay,
All right.
Alleged, tutumie alleged.
alleged hivyo. Unaona, it's alleged that he was doing that. So
But hatuwezi sema juu it's South Korea. South Korea still see their female wote.
Kuna madikteta wawili hapa.
Soja wote ni females.
Ngoja, ngoja, tuko wapi?
ah, hiyo
Ah, huyu
Mimi niko
huyu anaongelea my uncle.
Oh, but still hata South
kwa.
Oh,
Hata South Korea wanafanya
Korea nini wote ni female.
no.
hiyo.
No, if guards zote ni female.
Ni female.
Yeah.
Beautiful.
Si nakwambia hiyo script ya Aladdin ilikuwa inakuja na hiyo concept yote ya why female guards.
Ehe. Hata sahii ni female.
Saa hizi we are talking about right
Nahamia South Korea.
Trust me,
now.
South Korea.
female guards are the best.
North.
North.
Ni North yenye
No.
Ai, ni North.
iko na ile iko na ule dictator, the
No.
Kale kafupi hivi,
Kim
short guy.
Chabe.
Jong Un.
Kim.
Yote wote ni female.
Abuju buju.
Female
Alafu
Yo.
akisimama hivi
sasa
Aya.
wanawake wote
Inakuanga ukishika mimba wewe. Hey. We will fry you with the baby.
Na sasa ni akina nani hao walienda Japan?
kupigana.
Wakarudi mkono ikiwa
Oh, si walienda Russia.
Quagmire, wakarudi wakiwa ni
Russia.
Si ati hatusemi nini.
Russia ama ni wapi? Oh God.
Oh.
Alafu unaona si ni soldiers wenye wako guards
Mimi
Oh.
wake.
Oh, wake.
There is still, yeah, there is still the other male soldiers, but
Ah, oh. Ah. Ah.
Wale personal.
female soldier, anyone in North and South
Na walienda vita wapi?
Ukraine.
Korea.
Wale
Walienda Ukraine.
Ukraine, hata si Japan.
sasa hawa wasee
Walienda Ukraine.
Wewe na wewe uko Russia. Oh God.
si kuna vita sahi ya Ukraine na Russia.
Si Russia, Ukraine hiyo vita tu.
Na ni mahali wanapigania ni place inaitwa Kursk ama Kursk, venye sijui hiyo nini.
Aha.
Na venye ilifanyika sahi Russia ina soldiers. Wanatafuta.
Wako wapi?
Sio hii vita imeishi kwa for a very long time.
People die.
Sasa wasee wameuana sana huko.
Na wana recruit from Kenya?
Sasa wanatoa North Korea. Ah, kuna wakati walikuwa na recruit
Yeah.
From Kenya?
Africa.
Serious.
Kwa nafikiri mbona hii group yake ina ule msee aliuawa alikuwa anajaribu ku overthrow.
Wale the elite whatever elite group ile.
Sijui cause nini something.
Kumbe ndio okay.
Oh, so walichukua like
Okay.
They wanted to overthrow the government. Hiyo ndege huyo jamaa ikageuzwa kichungi.
So hawa wasee walikuwa like 7000 soldiers wa North Korea wameenda kusaidia Ukraine, yani kusaidia Russia kupiga Ukraine.
Russia.
Kufika huko unajua sasa kuna freedom.
Quagmire.
Ni kama utoe mtu ni wapi Baringo ndani sana.
Lazima
Ile ajai mtu ajaiona, yani ile place ukienda na gari unaona hata wamama wako
Cup.
Yeah, hata tu
wa 50 years wanatoka na watoto wanaona gari.
Cup.
Sisemi ni Baringo. Nimesema tu juu nasikia huku kuna kichaka.
kaptito kanini.
Nasikia huku kuna kichaka. Like ukiwa na pikipiki hiyo area, wewe ni celeb, bro.
Ken.
Ken ajui huko, huyu jamaa si wa huko, huyu jamaa ni wa town.
Tuhamie huko. Tuhamie huko.
Tumemwambia ahamie huko.
Sasa ahamie huko bana.
Huko huyu jamaa alitoa disclaimer.
Ah, pia huku nasalimiwa huko mbaya sana.
Eh?
Hata huko niko sawa.
So imagine utoe mtu huko, umlete huku town na umfungulie wifi na umpatie smartphone. Ken atafanya aje vile Russians walifanya, ni South North Koreans?
Alafu muoneshe hiyo nini, mwambie hizi hapa ndo na
Umone Engonga, muonyeshe Engonga.
Yo, kwanza ni the hey.
sasa hii kitu iko addictive mbaya sana.
Una watch kama episode.
Jamaa utakuwa hooked. Hii hata ni worse kuliko
Episode.
Hiyo already ni series.
cocaine.
Ana binge watch.
Unapata mkono moja imetoshana hivi.
Zangu zinatoshana.
Hii ya right iko imejaa kuliko hii ya left.
Nanyonganga na left bwana. Kwa hivyo zenye.
Yeah.
Ah!
Ah, inamaanisha hii ya left ndo umedrain. Ya right ndo.
Ah, we.
Hapana.
Mtu mkono huwa ina drain ama inakuwa serious.
Inafaa ivure. Juu ni kama unafanya hivi.
Ikoaje Lucy? Ikoaje Lucy comparison? Nitapiga picha niweke hapo waone.
Unajua sasa shida ni juzi ulisema umeanza weight kuzibalance.
Kweli.
Sasa tutajua aje?
Oh, wewe umechoma.
Sasa ngoja, akiona hii inakuwa kubwa amue kuinua na hii ndio ifikie, tutajua aje?
Hatuwezi jua.
Oh, Fatu umenikumbusha historia ya huyu msee wa Equatorial Guinea.
King Solomon.
Bana, huyu jamaa si jamaa hivi hivi. Kwanza nilikuwa naangalia huyu msee 1998 alikuwa minister wa education. 1998.
Kitambo sana hiyo.
Sijui warembo wangu kama walikuwa wamezaliwa wakati.
Ah,
Wewe wacha.
Hao ni watoto.
acha jokes.
Yes.
Wewe wacha.
Hao ni watoto.
So 1998 jamaa alikuwa minister. Kuangalia prezo wa huko Equatorial Guinea ni nephew wake. Kitu kaa hiyo. Alafu budake ni mkubwa wa sijui Sesma. Hiyo
Ati hebu president ni nini? Ni mtoto wake?
Nephew.
Nephew.
ni relative, yani ni kaa relative
Ni uncle.
Tuseme tu ni rela.
au ni uncle. Ni relative.
Oh.
Nephew.
Oh, so prezo jamaa ni nephew kwa to the president ama hivyo.
Ehe.
Na
Budake ni prezo wa nini
Prezo ama mkubwa? Mkubwa.
mkubwa wa nini hii inaitwa aje? Sijui Sesmac. Hiyo inasimamia six countries. So jamaa sio hivi hivi.
6.
Yani hiyo ni kama kiregion ya nini huko West Africa.
Hiyo.
Ina na wewe na
Ni kagavana pahali. Tumuite kagavana.
alafu unasikia budake nini huyo anko yake pia ni prezo huko. So jamaa haipagame hapo ndio imefanya kazi.
pia lakini hey, eti ana test.
Lakini jamaa ana taste. Ana taste.
Kama umeona wasichana.
Ah, machabis bana.
Okay.
Lakini sasa
Lakini hata hiyo part nilisahau kuwaambia.
No, okay.
Huyo mtu alikosea. Mliona, mnajua bibi ya huyo jamaa?
Hapo ndo alichagua vizuri sasa.
Ni mrembo. Yo.
Like if you have a woman like that, why in God's green earth would you cheat?
Sasa ni ile yenye huwa mnasema if you have something that is this beautiful, si nitafute zingine kadhaa kama hii.
Hao hata sika hiyo.
Sasa shida ni zingine zenye mnatafuta kama hiyo,
We'll continue saying men wanakula everything. Wenye tunasemanga mnakula hadi miti hadi nini.
anything in a skirt.
Men is eating everything.
Chalo alisemanga hata mgomba wa ndizi wanakatanga.
Yo.
Everything.
But
No, lakini
Hey, by the lakini huyu msee amekula close, hata amekula close relatives wake.
Sasa hata ndio umenichanganya.
Na unapata hata
Juu unasema ati ni nephew na wa president na alikula sister ya president. Kwa hivyo alikula auntie
sasa auntie yake
Oh, huko
yake.
ama ni wife wa president?
nachekio familia huko ni kama sijui naweza kuambia ni familia gani huko Kenya inajulikana hivyo, like ya the first guy huko kwa
The Tusk lady.
huyo sasa unachekio familia sasa.
Tusk ya elephant. I've given it away. Watu wameelewa, wameelewa. The Tusk lady. Okay, can continue.
Oh, so iko hivi
Msinisaidie, huyo ni nani?
hiyo familia huko au hiyo familia yao ni kama huko ndo kusema
Wana control resources, wao ndo wako kwa power. Sijui ni Teobango Obiang.
Oh.
Si ni ile tu normal yenye
Hata budake, actually budake anaitwa Baltasar Ebang ama ni hiyo jina ya pili, but nini jina zinafanana, Baltasar.
Like this guy comes from a very rich family.
Yeah.
He has a beautiful wife. Lakini still anachitana na maongongo. Anachita kila kitu.
hiyo siku tuache kusema kucheat. Mwache kunini kufunga sex.
Okay, hakucheat.
No, sex should not be closed. Juu hata saizi wanaanza kusema those people in an open relationship with the wife. You
By the way,
Ah, hata wife ako kwa nini?
should not be ashamed.
but unajua the wife received the information, akacollapse.
You should not be ashamed of having sex.
Akakuwa
Si una collapsing juu sasa imeenda to the open.
Hata wewe watu 400.
No, it has gone to the, alafu
Hata mimi nitaanguka.
Na hiyo ndo recorded.
without protection.
Ni namba gani ukipata huwezi collapse?
Hey, ai.
Namba gani?
400 na bado anaishi.
Without protection.
Hiyo ni 399.
Hadi walikuwa wanaulizana kwani Equatoria
Hiyo si ni nchi mzima.
Alafu nini ya huko iko very
hakuna ukimwi?
Ah, okay.
funny. Sheria huko ati huyu mzee ameambiwa atashtakiwa kama ameinfect wale wengine.
Imagine.
Na huku Kenya hebu kuwa na picha moja nude Nude peke yake.
Eh.
Si hata vida.
Ah, ah.
Nude unashikwa.
Unashikwa na nani?
Unajua the thing is, kuna consent, kuna consent.
Si gava. Ah, kuna sheria.
Ukiwa na nude ya mtu.
Eh.
Hapana, kuna
Eh.
Walai siwezi kudanganya.
consent. As long as kuna consent, it's okay. Juu unaona ile mavideo zake ati kuna watu walikuwa accused for raping. But kwa sababu kulikuwa na evidence, sasa hakuna mtu angemuaccuse ati alikuwa na rape.
Wapi hata
Oh.
It was consent.
because even the ladies were just
Oh.
It was consent.
Hiyo ilikuwa consensual.
Hii ni two adults. Ama tuseme 4-1, 4-1 adults
Na wako over 18.
Walikuwa wanaseti vizuri.
consenting. Hadi kwa mto.
kwa mto.
We, ati mto, wewe umefika
Kwani we
Yeah.
episode ngapi?
mumeona nini? Hiyo ni episode ngapi?
Ai.
Kwani hamjafika 300 guys?
Mimi nimeona 5. Me have seen 3.
Mimi niko karibu
Na hiyo 300 ni kama ina
Mimi zenye tu
kumaliza.
fade.
nimeona zenye ni yako kwa ofisi outside hapo.
We. Sawa,
Mpaka nasikia there is a pregnant lady.
Ai, hata
Si
you are
Where are these things?
pregnant ni bibi ya anko yake.
ndugu yake ama sijui anko yake.
Ni anko yake.
Sasa si mtume links.
A pregnant one.
Iko kwa comment tunatuma hapa.
Iko kwa comment. I will send link. We will Ken and Lucy link in the comments.
Msiboeke, msiboeke guys.
Timto.
Mimi I've only seen 10
Hiyo hitaji earphones.
kwa X.
Hii kazi ni kufanya hivi tu.
We, alafu sasa mimi nikaenda nilikuwa
Si ni dance mpya
We,
si zilikuwa
imetokea.
nilisikia.
400, si zilikuwa 400. So mimi nimefika
400 plus.
Umefika?
nilikuwa kwa 350 hapo. Nikasema siwache niende niongeze zile 50 nimalize basi ka.
Mnashangaa mbona amevaa jacket.
Ni biceps haonyeshani.
Ah, so hizo 50 kwenda kuingia Telegram napata Telegram haifanyi kazi.
Anahisi baridi, hana nguvu.
Ukashindwa,
Nikashindwa kwani vitu wataki nimalizie hata.
Ken, ulikuwa unazitafuta wapi? Hii kitu inanisumbua.
Ah?
Nimetafuta hizi vitu.
Iko Telegram bana, lakini tutatuma link. Link iko hapo chini. Lazima muone zote 400.
Actually, this thing
Msiboeke guys.
Msiboeke.
actually, the too much corn shrinks your brain.
Aki?
So Ken hataki kusuffer peke yake.
Inashrink.
He wants people to have their brain. Eh?
Ah, lakini iko aje?
Ndio maana siku hizi sina kizungu.
Brain peke yake
Oh, wewe una watchingi?
Haizi shrink ya brain, lakini brain itajitengeneza. Ukiquit kidogo.
Ukiquit, brain yenyewe itajiregenerate hivyo, but continued use of.
Mbona ina shrink?
No.
Wewe unasahau vitu. Sight yako ni mzuri. Kitu ya kwanza, kama sight
We,
No.
yako si poa, wewe unanyonganga.
ngojeni, ngojeni. Sasa niulize.
Are you suffering from all of this?
No, ngoja.
Lucy, wewe naona uko tu sawa. Macho yako iko na shida.
Ama mi niko sawa.
Lakini
Mi niko sawa.
Lakini najua mtu mmoja anapenda kusahau sahau vitu.
Ni Fatu.
Ngoja.
Fatu, leo ulisahau nini?
We, hebu mrelax. Mmesikia kuhusu huyu MC? Mmesikia kuhusu huyu MC mwenye anaongeza cha nini ya mimi?
Fatu amesahau sahau.
Amesahau ni topic gani tunaongelea.
Tulikuwa tunaongelea Baltasar Engonga.
But I have a question guys.
Ah.
You see, si alipatikana, hizo video zilipatikana akiwa ni ana investigatiwa. Nani alileak? Like
Exactly.
is in hapo hawaja breach privacy.
Nimekumbuka.
Gava hapo ilicheza mbaya.
Juu sasa the moment ilileak, si ndio ile sisi tunasemanga if you send my nude, nikutumia nude you send to another person, I can sue you. Kwa nini huyu mtu
Si anaweza sue gava?
Hiyo kitu ilikuanga actually inafaa iwe hivyo. Huyu jamaa akiinvestigate walipata actually the first one they found ilikuwa ya yeye na the president's sijui ni sister ama ni daughter ama ni nini.
Ilikuwa ati nini wa pia kwanza walisema aid
Wa preso hiyo ndo walipata ndo waka confiscate yote. Yaani ndo wakaona hii kitu ni serious. Kama huyu mtu anaweza gonga huyu, Engonga anaweza gonga huyu. Itabidi niingie ndani. Kuingia akapata kashe mzima tu.
Attorney General's wife.
Attorney General's wife, Minister Oburu, na si hiyo Oburu tumekuwekea hapo, ni Oburu. Baadhi ya watu wana majina ya Kijaluo, si ndio? Oburu, Ebang, Engonga.
Engonga.
What are you trying to say?
Hata president wao anaitaka kona O names, sijui Theodore Ebiang Nguema or something. Like wako na majina ya Kijaka.
Bedhe alikuwa anaitwa Ngwema.
But si walisema Equatorial Guinea in the whole population is one county.
Ni 1.75.
Ni county moja ya Kenya.
Ni Kiambu, imagine. We imagine in a
Yo.
Oh.
population where women are 0.8 million, like 800,000 kwa hiyo nini yote. Kitu inani hilo kitu inaniuma, hii ni analysis yangu. In the whole country you have less women. Like women si ni 1.7 1.75.
I am packing my bags.
Women ni 800. Men ni wangapi, Ken?
Hiyo 900, yeah.
900. Una get? 975.
Amekula 100.
Huyu jamaa amekula 400 ya 800.
Inamaanisha there are less women. Inamaanisha kuna mtu ana mwanamke mahali because men are 900,000, like 100,000 men.
Lakini hakuli wenye wako free, si anakula wa wenyewe.
How 175, skiza, no. Wewe hujaget concept ni we are supposed to have enough women.
Hapana, iko yote
Like if kama hapa tuko wanaume wawili, mademu wawili, iko balanced. Umeget?
Ehe.
Huko men are more than women, unlike Kenya where women are, unaget? So huko wanaume ni wengi. Men are 975, women are 800,000. This guy has eaten 400 of those.
Packing my bags.
Inamaanisha hakuna mwanamke anaweza kuwa hana mtu, in short.
plus
Yeah, by the way, hapo.
Ao, eh.
So huyu jamaa amekulia wengine na wengine hata hawana saa hiyo 175 men hawana watu.
Sasa ni nini una shout?
Umenikumbusha ile time tukienda Eritrea.
Ai.
Eritrea ni opposite sasa.
Ni umejam we.
Eritrea iko aje?
iko na wanawake wengi.
Wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Na vile Eritrea iko na mademu warembo.
Bana, si ndio?
Shit.
Oh, nilikuwa karibu nisahau.
Yo.
Unachekika unataka kujua msee ananyonga. Kwanza mandevu.
Nilikuwa nakwambia endelea.
Mandevu kwanza ziko nini? Chache chache, nkaa inamea moja moja.
Ziko moja moja.
Acha ni confirm.
Ako na bald. Alafu muscles, kuna
Kuja tuone ndevu zako.
muscles venye kuna muscles zile muscles, but kuna zingine sijui zinakaa aje. Yaani msee ako weak.
Ken amesema kujua mtu huwa ananyonga, angalia ndevu ni moja moja.
Na jamaa
Sasa nasema ukuja tuangalie zako.
Let the viewers see.
hapana, si ile ati
This guy, this guy.
oh, na alafu ama unapata ndevu hii side imemea, ingine imeacha.
Ziko hapa.
Ama hapa imemea, hapa imeacha.
Ikaachana hapa hivi.
Alafu ako na kipara. Si, na, kuna vipara zingine zinakuwa genetic.
Ken uko na ubaya leo.
Lakini mi niko na swali.
Kuna ingine zinakuwa genetic.
Ken hana ndevu. Ken huwa ananyoa anabakisha hii mbona?
Hii ndio huwa
Usione ni moja
Huku iko, huku iko.
inamea haraka.
moja.
Hizi ziko moja moja.
Hataki uone moja moja.
Moja moja, you see? Okay.
But iko aje? Tuseme mzee ako na ndevu, kuna zile genetic, kuna zile uniform.
We, sasa niwaulize
Sasa hii yako ni genetic.
Actually my father doesn't have.
hawa warembo nywele inarudi, mnataka kusema ni ku
Nasema kwa wanaume, na reason ni testosterone hizo nini ndio huwa zina
oh.
Zinaweka manywele. Ukiwa mingi uko na hizo vitu.
sasa ukitoa ukiendelea kutoa nini sasa unakuwa bald na nini.
Ukijimaliza nguvu.
Kwa hivyo hata ukiwa na
Alafu muscles si muscles zile real. Yaani kuna muscles yenyewe.
hizi theory zenu mimi naona kama ni mnatubeba. Sasa
Wacha
Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Unaona?
mtu ako na mabibi na ni daily. So hata yeye kipara ikisonga.
Ah, si point ni
haiwezi kuwa ni huyo ni stress anapewa na hao mabibi.
Mabibi ni stress.
Kwani si niko na swali.
Ah, nasema especially kwa vijana yani.
Kwani akinyonga na akimwaga kwa bibi zinaenda wapi? Si ati inarudi kwa mwili, si ati moja inarudi kwa mwili ingine inaenda.
Ah, na hiyo nini study ni kwa nini mavijana sana sana.
Hii
Like young people, kuna age ukifika zamani it's acceptable kukuwa na kipara.
Young people.
Lakini kuna age wewe ni kijana ushapata kipara.
na si ya family.
Na una eyesight na una forget vitu hapa hivi.
We wacha.
Watu wanasema najidescribe.
Ehe.
Yeah, I said ni ukweli.
Umea hii side sasa ndo nikafikiri unajira.
Ah, mi naona. Ah, mimi naona.
Ah.
Ni siri.
Kindly, I can see.
Achaneni na mimi bwana.
Change, change, change.
Ama yako iko genetic, una sasa vitu.
Wacha kumbadilishia.
Oh.
Brain yangu iko sharp.
Wacha kumbadilishia.
Hiyo ndo sasa. Mimi niko sawa. Hizo vitu haziniguzi. Na hii kipara ni ya masomo. Najitetea ni kama niko guilty.
We are not commenting guys, hata nyinyi mtajijazia, tumewapea description. Wewe jua huyo ni nani tunaongelelea.
Lakini ngojeni.
Hayuko leo kwa show.
Mnataka tu kusema mtu akisahau sahau ni kunyonga huwa ananyonga.
Serious, ni kunyonga, hiyo ni ukweli.
Tumekuambia hiyo yote.
Wewe tumekuambia, so kama unasahau, kama umejikuta tumekuguza mahali.
Wewe jua tu.
We wacha.
Wewe ni jua tu iko hivyo.
Uongo.
Zila
Wewe unasahau hivi vitu.
Uongo.
Haya.
Oh, alafu kuna kusahau ingine, mi najua dem akiwa pregnant like a
Uongo. Oh.
Hizo
mother, na kuna ile ya ukizeeka dementia.
Ah, ukizee.
Hiyo sasa.
We, sijafika hapo.
Kwani Ken ulisoma medicine?
Ah, ni nini?
Ni kuinvestigate.
Ni research.
Ni research.
Ni DCI.
Research.
Ken ni DCI. We ni hey.
We, alafu umenikumbusha, unacheki hii picha ya nani? Hiyo ya Engonga. Kuna picha fulani akiwa anaonesha wasenya mademo wamesmash. Kakumbuka, unajua msee mwenye anakukulia bibi si mtu wa mbali. Ako tu hapo, ako tu hapo.
Ni wapo tu karibu.
Yaani the least wenye unaweza fikiria hata unaweza pata hata ni gateman wako, Kajama kale ka boda.
But huyu jamaa ana huruma mpaka nakula bibi ya watchman bwana.
Eh.
Eh? Na bibi ya security guard yake.
Sasa si ati aliwa force. Labda game yake ni mzuri.
That's why mi nasema exactly, mi nasema hii kitu ilikuwa referral. Referral kwa maana tuseme kama ofisi amekula like 6 out of sijui 8. Kwa ofisi mademu wanapenda kuongea mob. Wasema he he he, bosi amenipatia leo.
Ako na game.
Ako na game bro. Na hiyo game yake si hata dakika 5, you don't even need 5 minutes. Unahitaji tu 3 minutes. Utafika mahali hujaifikisha. Sasa really? Na anaweza nini? Naweza jaribu, anasema hiyo utajaribu. Enda jaribu tu kujipendekeza kiasi. Bora tu jikubali kurekodiwa. Ndo isikugeukie.
Kwani
Like unajua jamaa alikuwa anafanya hivyo ndo vile Lucy alisema ndo isiwe eti alikuforce na blackmail nayo. Iwe hata anakuambia adjust your camera sioni aga. So I think it was based on referral. Like mademo waliongeongea huko. Jamaa akagonga.
By the way, alafu kitu fani ni utapata kuna mademo na prefer yani kukulio na jamaa amekulio na
Na we like
tunataka kujua au we want to know.
yani si ile drill ile ati unaenda mahali nje.
trust me, unaona kaa saa hii uwe Engonga. Kuna watu bado wanamtaka hapa Kenya. Engonga angekuja Kenya angekuwa na body count mingi kuliko hata vile ako nayo saa hii.
Si ndio? Si tunasema tunahama. Si tunasema tunahamia Equatorial
Juu
Ile kabag.
Guinea. Ni show inaisha tunasonga.
oh, mnaenda.
Ai.
Tunaenda kutembelea wa sister huko Equatorial Guinea.
Yeah. She was married there.
Me I know that's a fact.
Mnaenda kuomboleza ule mwenye alijipima weight.
Alije eti ninaona tunaenda Equatorial Guinea kuomboleza Engonga.
Yes, pia hiyo.
Unaona ile meme ya mwanaume ndiye amepakiwa bag. Sasa ni wanawake sasa wanatoka Engonga.
Lakini hapana, badala twende si tumuinvite. Bedhe tumuinvite show.
Niliona hata Uganda wamesema sasa kuna meme tu kuna mtu anachezanga na account ya huyu jamaa, ana imposter fulani anasema your son is coming home Uganda.
Ati hiyo sana coming.
Eti amepiga picha ya embassy hapo hivyo. Jamaa anachukua ka free visa hapo hivyo aende. So mi naona hizo vitu zilikuwa referral juu madem vile wanaongeanga. By the way, madem game yako ikiwa mzuri,
Mi game yako ikiwa mzuri na kurefer. Kama si mzuri hata kuongeleshi.
kuna track fulani nilikuwa nimeandikia msanii fulani about kitu fulani vile ina trend. So nikamwandikia game ikiwa fiti unaweza trend, na game ikiwa mbaya utaweza trend bado.
Una true.
Unaget? Unaweza trend juu uko mbaya sana man. Ujisifu huku ukipewa dakika zako mbili we ni ovyo. But ukipiga fiti unaweza trend juu ile referral unaweza pewa. Kwanza hii Kenya tuseme Ken sahi. I know you have a job and all that, but imagine uanze services za ukiwa kaa Engonga na ukue Engonga services, eh? Wewe unashughulikia masingomaza, mademo wako sijui nini nini, na umeweka terms zako. Bro, unaweza kuwa overbooked.
Kama the Shaja.
By the way, ni ukweli, hiyo stuff ni ukweli.
Eh?
Kwanza Kilimani.
Unaweza kuwa overbooked sana.
Kilimani
Hiyo ndio vitu inafanyikanga Kilimani.
Ni
kama ule msee
It's
ukweli kwa
wetu wa
normal.
sababu hiyo maneno naitaka walikuwa na kitambo walikuwa wanajiita mabentens.
massage.
Na ama bentens so mimi hata sijui.
Kwani siku hizi wanaitwa
Unajua siku hizi syllabus inabadilishwa.
No, lakini sasa ikuwe more professional.
Kababa, sasa hiyo inaitwa
Syllabus lakini
Basi siku hizi
Kababa.
kababa.
anaitwa kababa.
Yes.
So unapata ako referred kwa hizo manini hiyo ka group unachikia hata ma single mothers ama 30 plus.
Ma corporate women.
Ukiwa ushatoka soko kuna wasee wako na nguvu wanaweza
Si kutoka soko. Kwa nini
Sema no ni
umetoka soko.
unatumia si kutoka soko?
okay, acha basi niharibu zaidi kama watu hawakutaki.
Hivyo.
Hiyo ikuangi ni ati watu hawakutaki.
Hebu fanyaje?
Ni ile hutaki kutoka toka kutafuta.
Kwa sababu huna options.
Unataka hapana, si haikuangi options.
Nyewe mfai kutafuta, mfai kutafuta.
Haikuangi options. Wacha niwaelezee venye most of these women.
No, at this point ni sisi tunatafuta. Huwezi sema ati nyinyi
Oh,
Like
hamfai kutafuta.
kumbe nyinyi ndo mnatafuta.
Point imefika na nyinyi kutaka kuitwa kababa imefika ni sisi tujitafutie.
hata si kababafa tu. Kuna those guys unakuwa unakatiwa na guys hutaki every time, every time.
Tumefikiwa sasa.
Bana.
Sasa
Sasa nyinyi ndo mna attract.
sasa badala ya kushinda kukataa kataa kila wakati, siku hizi ladies wanaendeanga vitu wanataka.
No, but honestly unajua nini? Hata isiwe ati usiseme ati ninyi huwa mnatafuta. In most cases dem akiwa amekupenda atajiweka position wewe utamnotice ndio umwende.
Hiyo nilisoma mali ni ukweli ya kwamba we Ken, tuseme saa hii kwa hii rende, eh?
Ati ni mimi niliteka.
Unaweza enda ukuje unibragie bro, niligonga yule mbaya sana.
Kumbe huyu dem alikumark. Si wewe umemgonga.
Yes, nilikumark, nitakudinya.
Ni yeye alikumark akakutega.
Kuna nini, nilikuwa nafanya observation.
Ati nilimteka.
Nilikuwa naangalia nini, by the way ni ukweli hiyo stuff. Ni dem ndo huwa ana draw nini cards kwanza kwako.
But
Na hauta
Anakuonesha kwanza, alafu wewe anakupea tu ma signals, signals, signals.
But unajua nini?
Alafu wewe ndo una nini ona utairudishia.
We ni kama wanatupa signal, but okay, sometimes personally, unaona kwanza mimi sipendangi hizo indirect shit.
Indirect.
Mimi natakanga mtu unaniambianga hivi. Nasema bro, mimi nakutaka tukutane saa to place fulani fulani, nimesort kila kitu.
Tuna secure your macho men.
No, hiyo mimi sitaki hiyo shit. Mimi nataka mtu straightforward. You unajua nini?
Unataka kukatiwa. Anataka kukatiwa.
Imagine, hata si kukatiwa, anataka kushikwa kama mtoto kwa nyumba kababa.
Si kukatiwa. No, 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 no. Ah, mimi natakanga hivi.
Ndio shida ya last borns.
Hata
Siku hizi tuko nonchalant.
Exactly.
no, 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 no. Siku hizi tuko reserved.
Entitled piece of
Na no, no, exactly.
Tuko stoic na nonchalant.
Siku hizi dem hata akijileta aje usiguze, inaweza kuharibia career, inaweza kuharibia. So mpaka mtu akuwe explicit. Hata dem akikujaga kwako unaadvisiwa aandike, aseme na umuulize uko sure kikuja ni game.
yo.
Andika explicitly, akisema yes. So that ukigeuziwa uko na evidence kwa karatasi.
Karatasi.
Unaona? Siku hizi dem anaweza kuletea mechi upige na hiyo hakuna mahali mliongelea hivyo. Yeye alikuja kukuvisit. Anaweza tumia hiyo kukuharibia kitu, a lot of nini. Unaona? So it's advisable hivyo. But hiyo point mlikuwa mnasema na shout ndo mnisikie mic pick.
Acha kushout basi. Wache kushout.
Unaget?
Endelea.
That's the whole point.
Yes.
Point mlikuwa mnaongelea ni if dem anakutaka,
Mbona anaongea ukweli?
atakuwekea kila kitu, kila mtego mpaka kubag. But where as a man we are too busy in our mind na hiyo umecho mnasema that you won't even know eti si wewe umembag, huyu dem alikubag, but nile alikupatia some, hata mpaka dem anaweza kukuplay hard to get.
Na ni yeye ndo
Na
Na ni yeye mpaka unajituma.
bana, watu,
Mbona una we wacha.
Maybe alafu ama dem anakuwaga funny sana.
Wacha.
Unapata dem amekukrashia ile kabisa, alafu
Wacha. Uongo.
mind ya dem hata anaweza kukataa, dem amekukrashia, the time unaenda kumuongelesha anaboeka tu.
Kweli.
Si ndio kama umenibo.
Legacy TV.
Amazing content.